Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa makali hapa nchini, haswa yakiwa yamesalia masaa machache Azimio kuweza kuingia barabarani. Kumbuka kwamba Azimio wameweza kukataa kuweza kusikiliza ngojera za Bwana Ruto ambazo ni za uongo. Hivyo basi Ruto ameamua kutumia kila mbinu kuweza kuhakikisha kwamba muungano wa Azimio Umoja wa Kenya wanasitisha maandamano yao kwa lazima. Kumbuka katika habari ambayo iliweza kutolewa, Azimio waliweza kukataa kwamba hakuna maandamano ambayo wataacha. Sasa hivi kila ambacho Bwana Odinga aliweza kusema kwamba armed goons wameweza kuwa hired ni ukweli. Azimio umeweza kutoa ripoti kwamba silaha hatari zinazidi kupitishwa kupitia kwa mpaka wa Busia kuingia hapa nchini zikiwa kwa trela, magari makubwa, ili GSU waweze kupewa, ili goons waweze kupewa. Ripoti hiyo inasomaje? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1. Kila wakati ambapo habari zinatokea, lazima mtazamaji, nipo hapa niweze kukupasha. Jina langu ni Mr. Igoit. Cha msingi tu kile ambacho mtazamaji nataka ama naomba, sio kutaka, naomba tafadhali piga subscription, uweze kubonyeza kengele, kisha uweze kulike video. Alafu ukiwa umeiona kwamba hii video inafaa ifikie wengi, unaweza ukaishare ili iweze kufika mbali zaidi. Kipindi ambapo tafadhali unaendelea kucomment, ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia maeneo ambayo unatoka, maeneo ambayo upo sasa hivi, yaweze kawa Nairobi, Mombasa, Kisii, Kisumu, yaweze kawa Busia, yaweze kawa Uganda, Tanzania, yaweze kawa USA, Dubai na mataifa mengine ambapo kituo hichi kinafika. Mtazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu, uoga unazidi kuingia hapa nchini baada ya Bwana Ruto kusema kwamba Jumatano waweze kukutana kwa barabara. Kumbuka kwamba Moses Kuria aliweza kusema kwamba Jumatano mtu atafariki. Hivyo Wakenya wote watakuwa wanaangalia waweze kuona ni kitu gani ambacho kitajiri. Habari za hivi punde kutoka kwa muungano wa Azimio wanasema kwamba tensions high on Azimio camp as Otiende Amollo alleges the plans of GSU ahead of planned maandamano. Bwana Otiende Amollo ameweza kufichua habari fulani ambazo nadhani kwamba sisi ndio wa kwanza kukujulisha. Armed, tunaziitaje, silaha hatari zinapitishwa kwenye mpaka wa Busia kuja hapa nchini zikuje kufanya kazi. Kumbuka kwamba wabunge wa Kenya Kwanza wao wameweza kuambiwa kwamba warejee kwenye maeneo bunge ambayo walitoka, waende kutuliza joto huko. Iwapo pataweza kutokea maandamano, waliweza kuambiwa jinsi ya kufanya. Ruto atakuwa Kericho County, Nandi County, Nakuru County, Bomet County mnamo siku ya Jumatano tarehe 19. Sio maendeleo, sio kuchukua maendeleo, atakuwa anaona ni akina nani wanaandamana. Nataka uniambie hilo ndio taifa tunaishi. Taifa ambalo rais anakataa kufanya kazi, anaamua sasa wacha aanze kuzunguka na ndege ya serikali aende kuangalia goons ambao wanafanya kazi huko. Ukiweza kuangalia hapo, Rarieda MP Otiende Amollo has made a rattling allegation against the GSU officer of Kenya. Taking to his verified Twitter, Omollo has alleged that the GSU are receiving illegal arms from Uganda ahead of consecutive 3 days maandamano. He further questions the reason behind them receiving the firearms, wondering whether they are planning for bloodshed during the protests. Umeweza kusikia mtazamaji? Kumbuka kwamba, wacha tuchambue kitu hivi. Kumbuka kwamba rais wa Uganda Yoweri Museveni ni rafiki wa chanda na pete wake Ruto, ni rafiki wa toka nitoke wake Ruto. Kumbuka kwamba kuna kipindi ambapo Bwana Ruto alikuwa deputy president, aliweza kutoka hapa nchini. Unakumbuka the last time sijui ilikuwa 2020 kipindi ambapo Uganda ilikuwa inafanya uchaguzi. Ruto aliacha kazi yake ya serikali ya deputy akaenda kupiga kampeni. Nasikia kwamba kuna ndugu zetu wa Kalenjin, kuna jamii ya Kalenjin Uganda, akaenda kunoga kikale kule watu wampigie kura, umeweza wapigie Bwana Museveni kura. So hao watu ni marafiki, yaweze ikawa kwamba wameamua kupitisha silaha hatari kuja hapa nchini.
Umeweza kusikia, yaweza ikawa kwamba wameweza kuamua kupitisha silaha hatari kuja hapa nchini. Hayo magari ambayo unaona hapo mtazamaji, ni magari ambayo Bwana Otiende Amollo ameweza kuyasema kwamba ndiyo yanapitisha silaha hatari kipindi ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya watakuwa wanaelekea kwenye maandamano. Kumbuka kwamba muungano wa Azimio umekuwa ukisema kwamba umekuwa wakireceive threats kwamba mtu atakuja kufariki, na threats hizi zinatoka kwa Moses Kuria, Samson Cherargei pamoja naye Rais William Samoei Ruto. Chochote iwapo kitaweza kutendeka ni William Samoei Ruto na muungano wake wa Kenya Kwanza. Tuendelee. Omollo alleged that the Ugandan Armed Forces escorted a trailer suspected to be ferrying arms to Kenya GSU. He further states that the driver of the trailer refused its scanning and processing by claiming that it was empty, of which it was not leading to high tensions among protesters on their fate tomorrow. Mweza kusikia Otiende anasema kwamba magari hayo yaliweza kukataa kukua scanned katika mpaka wa Busia na Kenya kipindi ambapo walikuwa escorted na maafisa wa polisi wa Uganda. Kumeweza kukucha. Kutaka kuamini kile ambacho Otiende Amollo anasema, ndio hiyo akaunti yake ya Twitter. Anasema aje? Anasema hivi: why illegal arms? #illegalarms. Why should the Uganda Armed Forces escort this trailer suspected to be ferrying arms? Nadhani alikuwa anaandika as per whistleblower and hand over to Kenyan GSU, why could they refuse scanning and processing? Why claim it was empty yet not? Is someone plotting bloodshed? NSIS DCI, kazi kwenyu. Akaweza kupea NSIS, nadhani kwamba hiyo sijawahi sikia venye inaitwa DCI, alafu akaweza kuambia kazi kwenu. Umeweza kuona mtazamaji? The alleged trailer comes in a time when Azimio Group is planning to go ahead with their 3-day protest despite the call by the president to call off the protest for the welfare of Kenyans. Umeweza kuona kila ambacho kinaendelea hapa nchini mtazamaji? Umeweza kuona? Ha? Umeweza kuona maandamano yakiwa yamepangwa hapa nchini, serikali inazidi kuleta armed ama inazidi kuleta silaha hatari kupitia mpaka wa Busia. Sijui hizo silaha zinakuja kuchinja watu, sijui hizo silaha zinakuja kutumika na kikosi ambacho Bwana Odinga amekuwa akisema kwamba kuna kikosi ambacho kimeweza kurejeshwa hapa nchini kuweza kuwapiga Wakenya kipindi ambapo watakuwa wanaandamana. Uzuri iwapo kuna kitu ambacho kitakuja kutokea, Marekani ishatua hapa nchini, ICC ishatua hapa nchini. Haya, tukuje United Nation ishatua hapa nchini. Macho yote yatakuwa yanaangazia maandamano ambayo yatakuwa yanafanyika hapa nchini mnamo siku ya Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa. Endapo kitu chochote kitaweza kutendekea baba, lawama ni kwake Ruto, kwa sababu aliweza kusikika akitoa honyo. Moses Kuria aliweza kusikika akitoa honyo pamoja na Samson Cherargei. So baba yeye ameweza kusema kwamba kando na kunyang'anywa, hata kama aliweza kunyang'anywa maafisa wa polisi, ataweza kusonga mbele. Katika baada ya Otiende Amollo kuweza kufichua kwamba kuna silaha ambazo zimeweza kuletwa hapa nchini kupitia mpaka wa Uganda, kitu hicho kimeweza kuuma serikali. Kitu hicho kimeweza kuuma serikali kwamba wameweza kupatikana na kuweza kutoa taarifa ambayo inakataa kwamba hakuna silaha ambazo zimeweza kuingia hapa nchini Kenya. Taarifa hizo ambazo za kukataa zimeweza kusema hivi: A clearing agent at Busia border on Tuesday, July 18th, declined to process a truck from Uganda headed to Kenya on suspicion that it was ferrying weapons. According to one of the agents, the truck was sent to enter the country without any inspection at the border. Umeweza kusikia without any inspection at the border following directives from other top officials. The content of the truck has not been disclosed by the time this story was published. Umeweza kusikia mtazamaji? Sasa serikali imeweza kujitetea kwamba hamna ama hawajaweza kuleta silaha zozote kutoka taifa la Uganda. Umeweza kuona hata kama walikuwa wanaleta silaha, unadhani kwamba serikali itaweza kusema kwamba tumeweza kuleta silaha kutoka Uganda? Hiyo nayo ni heri uweze kuacha kabisa. Serikali iwezi kasema ati tumeweza kuleta. We suspect that the lorry may be carrying items meant to harm innocent Kenyans. We demand that the vehicle should be inspected, he stated. Umeweza kuona? He added that the border agents will not allow the vehicle to pass without clear details on what it is ferrying. The official explained that it was necessary for the vehicle to be inspected to guarantee the safety of the public and as per the rules of the shipments coming into the country. Mweza kusikia? Alafu he added that no vehicle can be cleared to the border without the proper documentation. The video emerged after Azimio Rarieda MP Amolo claimed that foreign security agents had escorted the truck to the border. Mweza kusikia, serikali iwezi kukubali hata kama ndio wameweza kuleta silaha. Ndio au la, hata kama wameweza kuleta silaha, serikali iwezi kukubali. So umeweza kusikia hapa hivyo wakijitetea eti kwamba wao hawajaweza kukilia gari ambayo iko na silaha kuja hapa nchini Kenya. Otiende Amollo, unajua acha nikwambie, Azimio wako na intelligent team, intelligent service team yenye inawaambia kitu kabla haijaweza ama hakijaweza kutendeka. So yaweza ikawa kwamba Azimio waliweza kuambiwa kwamba kuna gari hizo hizo, kuna gari ambazo zinakuja trucks ziko na silaha. Umeweza kusikia? Nakumbuka kwamba silaha hizi zinakuja kipindi ambapo Bwana Ruto ameweza kusema kwamba atakuja kusafirisha mtu. Cherargei ameweza kusema kwamba watakuwa wanatumia snipers. Moses Kuria ameweza kusema kwamba Bwana Tinga atafariki Jumatano aweze kuzikwa Ijumamosi ijayo. Je, kuna maafa ambayo yanapangwa hapa nchini dhidi ya Wakenya pamoja na viongozi wa Azimio ambao watakuwa wanaandamana kuweza kulalamikia gharama ya maisha? Hilo ndilo swali ambalo mtazamaji limeweza kubaki kitendawili. Tunaweza kusubiria ama tutaweza kusubiria Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tuweze kuona kile ambacho kitaweza kutendeka. Lakini endapo kitu kitaweza kutokea, Ruto ndiye atakuwa first suspect, Moses Kuria atakuwa second suspect, Samson Cherargei third suspect, pamoja na Kithure Kindiki, hao ndio watafungwa. Sababu ICC iko nchini, United Nation wapo nchini, pamoja na taifa gani lile? Kuna taifa lenye liko hapa nchini nimesahau jina lake, wanakuja kufanya inspection, wamekuja kucollect evidence kuona iwapo Wakenya watakuja kuuliwa jinsi ambavyo Bwana Ruto amekuwa akisema atakuwa anatumia maafisa wa polisi. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi.